Wasanii mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na wadau wa sanaa na utamaduni na wananchi wengine kwa ujumla, ili waweze basi kushiriki katika kazi za sanaa na utamaduni. Pia ni kutengeneza au kutoa fursa kwa wadau wa sanaa na utamaduni wa ndani na nje ya nchi kuweza kubadilishana uzoefu, kushare experience, kubadilishana uzoefu na pia kujifunza kutoka kwa wengine. Sasa haya ni malengo ambayo tunafikiria kwamba ni muhimu na tumekuwa tukiyaenzi na kuyaendeleza ili kufanya tamasha letu liwe na mchango mkubwa kwenye tasnia hii ya sanaa na utamaduni. Mwaka huu tunategemea tutakuwa na jumla ya vikundi 68. Vinaweza vikaongezeka, lakini 68 ni hivi ambavyo vimesha confirm, vimeshasema vitashiriki. Lakini si haba, vingine vinaweza kuja leo kesho, hatutaweza kukataa, lakini mpaka sasa tuna vikundi 68 vya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Nje ya Tanzania tunategemea kuwa na kikundi kilicho confirm kutoka Zimbabwe. Hawa watakuwa na sanaa za ufundi. Najua Zimbabwe wana sanaa yao ya kuchonga kwa kutumia mawe, lakini pia kutakuwa na maonyesho kutoka Zimbabwe ya mashairi nadhani na ya muziki wa kiasili ya Zimbabwe. Lakini pia tunategemea kuwa na kikundi kutoka Kenya, Vitimbi na kina Masakuni watakuwepo. Lakini pia tunategemea mwaka huu kupata vikundi kutoka Mayotte, visiwa vya Mayotte. Vitaonyesha muziki na ngoma za kutoka Mayotte. Tutakuwa na kikundi kutoka Ufaransa, hiki kinaitwa Flamant Rose, na hawa watafanya muziki. Lakini tunategemea pia kuwa na mwanamuziki mwingine kutoka na Uingereza. Na tamasha hili tunategemea litafunguliwa Jumamosi tarehe 23 mwezi huu, na mgeni rasmi atakuwa ni waziri wetu Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, mbunge. Na shughuli za ufunguzi zitaanza kuanzia saa 8, lakini rasmi kabisa saa 9 mpaka saa 11, na ufunguzi huu utafanyikia hapo hapo kwenye Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Na tunategemea basi tutakuwa na wageni wengine, tutakuwa na mkuu wetu wa wilaya, tutakuwa na mkuu wa mkoa amesha confirm atakuwepo, lakini pia kuna mabalozi wa nchi mbalimbali na wenyewe wameshathibitisha kushiriki kwao, kwa sababu waziri kupitia Wizara ya Mambo ya Nje amewaalika, na kuna wengine ambao tayari kabisa wameshathibitisha kushiriki.
Usisahau vile vile kutwa nzima tunasema tunapozungumza habari ya elimu au utamaduni, kwanza tunawapasia uzalendo, si ndio? Tunaipashia jamii uzalendo, ijenge uzalendo, ijitambue. Lakini tunawatoa kwenye biashara ya utumwa, kwa sababu utumwa uliopo sasa hivi ndio huo. Mtu ajitambui, anakuwa anabeba, anakuwa container la kubeba mzigo, lakini wakati mwingine ndio utumwa wa kisaikolojia wa kutumia haya madawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, package inaanza saa 3 tunasema ni exhibition, ni package ya wajasiriamali. Inatoa fursa kwa vijana waliojiajiri kuweza kuuza bidhaa zao kama ni sanaa za kuchonga, za ufundi, michoro, vyakula lishe, vyakula dawa, lakini vile vile kutambua mashirikisho ya sanaa ya hapa na pale ambao nao yanaweza kujinadi kama sehemu ya kuelekeza vijana kwenye field walioamua kuifanya, basi wanaweza kupata msaada kwenye shirikisho gani, kwenye taasisi gani. Sasa haya tunasema kwenye package ya exhibition ambapo itakuwa inaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 3 usiku.